Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana tuweza kukuletea moja kati ya stori ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Zarina Hassan Zaze Boss Lady kwamba wametiana vipini
Na Akothee.
Akothee.
Alianza Akothee afu baadaye akafata Zari.
Alianza Akothee akampiga unfollow, Zari naye akaja akajibu mashambulizi.
Nahisi aliambiwa Ni vita imeanza.
Hii ni vita hii.
Alafu na ambao walikuwa ni washikaji sana hao, yani unajua sisi mtandaoni kipita kila mtu anasema yani hao walikuwa mashikaji hao walikuwa wanatuchamba sisi wa Tanzania, si ni nini kwamba Tanzania hamna mtu wa kumuiga, yani Zari wa kumfanya yani amuige mwana.
Leo imekuwaje? Unajua hao wote ni mabosi bwana.
Wote wana pesa. Huyo ana pesa, huyo ana pesa.
Kiburi pesa.
Wote inasemekana hela za waume zao.
Akothee nasikia hela sijui amerithi kwa mume wake, huyu naye nasikia hela karithi kwa mume wake Zari. Kwa mambo ni mazito.
Mambo ni mazito.
Mambo ni mazito. So Akothee bwana leo ameamua kushusha bonge la ujumbe ambalo tumeona ni bora tukusogezee, akiwa analalamika sasa kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way ni ujumbe wa Kiingereza, lakini tutaenda kukusomea na tutakutafasiria pia. Anasema kwamba it doesn't have to be a breaking news when I decide to unfollow some of my colleagues in the industry of social media. Kwamba jamani, hiki hakitakiwi kuwa breaking news, habari ya papo kwa papo Habari mpya.
au mpya.
Napoamua ku unfollow au ku unfollow maana yake ni kwamba una kwa unfollow kwa Kiswahili nini?
Yaani uko umemfollow na kumfollow. Yaani uko umemfuata napoacha kuwafuata.
Napoacha kuwafuata. Wale ambao washikaji zangu katika upande wa mitandao ya kijamii. It's a way of getting fresh air, kwamba hii ni moja kati ya njia ya kupata burudani. Anasema kwamba I have not broken up with anyone. I can't just continue pretending we are still brothers or friends but not social media mates. Kwamba hii hapa hivi si kwamba labda nimevunja urafiki na mtu yoyote, hapana, lakini siwezi kuact kwamba bado tuko rafiki katika upande wa social media au mitandao ya kijamii. Anasema kwamba I unfollowed a number of celebs yesterday. Reason best known to me. Kwamba jana nili unfollow watu wengi sana, lakini sababu maalum naijua mwenyewe. Anasema kwamba I will soon block some who chat me on inbox or DM. Kwamba na soon au na sasa hivi naenda au muda mchache ujao nitaenda kuwapiga block wale wote ambao wanachati na mimi kwenye inbox au DM. Anasema kwamba I just learned they doesn't follow me, but I don't know why. I don't know how they get to see me, to see my shit and come on inbox. Kwamba nimegundua hawa watu ambao wanachati na mimi kwenye inbox hawajani follow, lakini nashangaa ni jinsi gani ambavyo wanaona vitu vyangu na wananifuata inbox. Akaweka vimoji fulani vya kucheka na kushika mikono kichwani. Akisema kwamba and never comment on my wall. I'm afraid they say opposite things to other people. I hate people who adore me in secret but try to play power games with me. Kwamba unakuta kuna watu ambao wanakuja kukomenti vizuri kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini wanasema vitu tofauti kwa watu. So wanawachukia watu kama hao ambao kwa design kama wanamsaliti, wanamsnitch.
Yani.
Anasema kwamba we respect people. The only thing I can't do is I don't know how to pretend and these days had to come. Kwamba kitu kimoja ambacho mimi siwezi kukifanya katika maisha yangu ni kuact au kujifanya kwamba mimi nakupenda, yani kuigiza kwamba najifanya mimi nakupenda wakati sikupendi, au najifanya sikupendi wakati nakupenda. Anasema kwamba some of them I would defend with my utterance when they are attacked, yeah, but they will not come to my rescue when it's my turn. Kwamba sometimes kuna watu ambao yeye unakuta anawatetea pale ambapo wenyewe wana be attacked au wanapokuwa wanashambuliwa, Anawatetea kwamba jamani ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wenyewe inapokuja swala lake yeye wenyewe anashindwa kujitokea.
Anawatetea.
Kujitokeza.
Zari.
Anasema kwamba they will coil their tail and come back when the storm is calm, kwamba watajikunja mikia, watakunja mikia yao na watarudi pale ambapo kisanga kitakuwa kimeisha. Akaweka vimoji fulani vya kucheka kwao, design kama yeye anakuwa anawatetea wenzake, lakini
Matatizo. Unajua kama kipindi kile Zari wanachama sana na Mange Kimambi. Aliweza kusimama naye pia.
Zari ndo alitukanwa kwamba anadanga na nini, lakini yeye akasimama.
Alitukanwa, Akaingia naye akamsaidia. Kwa hiyo ndo hivyo.
Anasema kwamba but I understand, lakini najua maybe they fear bloggers or they have underlying issues. Some of them never shared my work, kwamba lakini naelewa huenda wanaogopa hawa mabloggers au watu wa mitandao, huenda watawasema vibaya, lakini anasema kwamba some of them never shared my work, kwamba baadhi yao hawashare hata kazi zangu, but they will laugh at my fun video and even go ahead and post my fun videos content on their wall to get more likes and comment, kwamba unakuta hawashare kazi zake lakini wanacheka au wanafurahi kuhusiana na video zake za kuchekesha, za vituko vituko na nini, alafu nakuta hizo video za vituko ndo wanaziposti ili wapate likes na pamoja na comment.
zile
Anasema kwamba if you can't share my work, don't share my video too, kwamba kama wewe unajijua kwamba ushareagi au umsapoti katika kazi zake, basi usishare hata video zake za kuchekesha. Anasema kwamba some of them I sent my songs every time I released a song, not even one day will they post my song. They will tell me, "Oh, I will post on weekends," na hiyo imeishia hivyo hivyo, kwamba unakuta kuna watu wanawatumia nyimbo kila mara, kila time pale ambapo anatoa ngoma, lakini unakuta hawaposti, na kitu ambacho wanakuambia ni kwamba tutaposti weekend, na hiyo ndio imeishia hivyo.
Imeishia hivyo. Arudi, yani ndo hivyo tena, hata post wala nini.
Anasema kwamba but they will come on WhatsApp like, "Hey girl," as if nothing happened, kwamba sometimes wanajileta kwenye WhatsApp na kuanza "Hey girl" kama vile hakuna chochote ambacho kilitokea, kuombwa chochote yani. Anasema kwamba some will only comment when the topic on my wall is trending just to get a relevance, kwamba unakuta mtu mwingine ana komenti ambapo anaona kwamba kuna topic au kuna mada fulani na trend ili kujulikana, and people be commenting under their comments, kwamba na watu wanakuta wana comment kwenye comment zao.
Kwenye comment zao.
Unakuta kama Zari labda amefanya kitu fulani, alafu anajitokeza mtu fulani ili kupatia hapo ka umaarufu, anasema, "Ah, good job."
Si ni nini, kazi nzuri, eh. Aonekane kwamba ana support yani, ili aweze kujulikana.
Ana support. Alafu anapata pale comment nyingi za watu na nini.
Una roho nzuri sana.
Una roho nzuri bwana.
We, maisha hapo kwa wengi sana kikweli. Ni wengi, sio yeye tu yani.
Kweli eh? Anasema kwamba collecting crowds, can't keep up with fake social media stupid games, kwamba siwezi jamani kuendelea na huu mchezo wa kipumbavu wa mitandao ya kijamii. Some follow me with a studio account, later forget and say, "Oh, you know, I saw you on Instagram and I wonder how." Kunakuta kwamba kuna wengine ambao wanamfollow kwa kutumia akaunti ambazo sizo na baadaye wanamwambia, "Oh bwana, nimekuona Instagram bwana, sije." Sasa anasema I wonder how, kivipi wakati sijakuona. Anasema kwamba any celebs who feel I'm irrelevant, any celebs who feel I'm irrelevant in their follow button, anasema kwamba can't also unfollow, can also unfollow. It's a cleansing month, kwamba huu ni mwezi Wa kusafisha.
wa kusafisha.
Kwa hiyo kama unaona kwamba labda mimi nimebugi sana, Piga unfollow.
Zingua na wewe. Ya, alafu kweli.
Anasema kwamba be true to yourself, kwamba kuwa na uhalisia, kuwa mkweli wewe, usiigize.
Kweli.
And get some peace. Be true to yourself and get some peace. If it doesn't inspire you anymore, unfollow. Kwamba kama hii haikuinspire
Kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote, basi na wewe piga unfollow. Anasema kwamba it's a peace, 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 peace and peace.
Naona baada ya kuandika hivyo comment za watu hapa ni nyingi sana. E bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.